Mama mkuu wa shirika, mapadri wote mliopo, watawa wa Isa na watawa wote mliopo, waumini wenzangu na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Kama ilivyo ada, anapokuwa ametoka mwenzenu mnayemfahamu, ni vizuri mkasemako, si ndio? Na tunasemako kwa sababu Sister Masubi tunamfahamu. Kwa wale wengi wanaomfahamu, wanajua Sister Masubi nimeishi naye hapo kwenye nyumba ya Novisiati kuanzia mwaka 67 nilimkuta, na ni kati ya wamama ambao masista wa novisi ambao walikuwa wanatumenta. Tumenta manake kutuelekeza, kutufundisha, kutukanya. Kama alivyosema naibu askofu, sista alikuwa na vipaji vingi, hata kwa wale ambao walikuwa naona hawaendi ndivyo sivyo, alikuwa na vipaji vingi. Kubwa kilikuwa ni ukimya, utaratibu. Lakini ukikosea pia alikuwa na namna ya kukuangalia, kutazama. Wengi wanasema na kutazama kikereo. Kwa hiyo alikuwa na mtazamo huo wa kikereo. Kwa wale wakereo nafikiri mnajua unavyotazama mtu anaye kwa kumheshimu alafu amwambii, lakini sister anakuambia. Kwa hiyo sister, poleni sana kwa kumpoteza huyu mama ambaye si tu maisha yangu alinigusa, lakini kama mlivyosikia alimgusa pia mwanafamilia wangu, binti yangu ambaye ndio mwanzilishi wa A-level COAC, na alikuwa amefaulu kwenda shule za serikali, lakini nikasema ngoja nikupeleke kwa Sister Masubi, na akaenda akatoka salama, akaendelea na elimu yake vizuri. Kwa hiyo tuko hapa kuomboleza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtawa huyu aliyelala hapa, na wote tunakubaliana na waliotangulia kusema kwamba ameishi maisha yake kadiri ya wito wake. Tuendelee kumuomba, kumwombea, kumuomba Mungu aendelee kumsamehe vitu vidogo vidogo ambavyo hakukamilisha na yapokee maisha yake mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Sister Agnes, na rambirambi kidogo ya familia, naomba upokee.